Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena katika kipindi chetu ambacho tunaangalia madhara yanayopatikana kwa waliotumia madawa ya kulevya. Hiko ndio jina la kipindi letu, lakini tupo katika sehemu ambayo tunaangalia sasa jinsi gani ya kuweza kujikinga na kujitibu kwa wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Na kipindi ambacho kimetangulia tulikuwa tunaangalia kitu kinaitwa alwiqayatu adhatiya au atahsinu alfardi, jinsi gani mtu anaweza akajiepusha au kujikinga na madawa ya kulevya na vilevi kupitia njia hii. Njia hii inamhusu muhusika mwenyewe ambayo ni al-imanu billah. Ye mwenyewe ndio anatakana aipate njia hii, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa imani yake itakuwa thabit kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu anaweza akasalimika au akajinasua katika swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Uislamu umeweka misingi kamili ya kuweza kumuongoza mtu, misingi ambayo inafanya jengeo lake liwe imara kabisa la Uislamu, misingi ambayo kama tutaifata hatutayumba katika kuyaendea mambo yetu, misingi ambayo tukiifata inaweza kutunusuru na kutuokoa katika hili janga ambalo vijana wengi wameliingia na baadhi watu wazima katika utumiaji wa madawa ya kulevya na vilevi. Misingi yenyewe ni kujikita katika iman, kujikita katika iman na takwa. Tuhakikisha iman na takwa imeingia katika nafsi zetu. Uamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio qadirun ala kulli shay, Allah ndio anaweza kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Kisha unakuwa na takwa. Takwa maana yake unajizuia na ule ulevi uliokuwa nao. At-taqwa hiya ja'lu alwiqaya bainaka wa baina almaasi. Takwa ni kuweka kizuizi kati yako wewe na maasi. Kwa hiyo imani yako kishakuwa thabit na unafuatiliza na takwa, moja kwa moja unajikuta umejikinga nafsi yako, umeizuia na kilevi, kwa sababu kilevi ni maasi na takwa inakukinga na maasi. Baada ya kuwa umekwisha jiwekea kipingamizi au umeshajiwekea kizuizi wewe na maasi, nafsi yako itatulizana na itarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa imejaa wudi wasakina watumaanina, itakuwa imejaa mapenzi, imejaa utulivu, itakuwa imejaa unyenyekevu, itakuwa ina upole, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaishughulisha. At-taqwa wal-iman, vitu hivi lazima mtu awe navyo kuhakikisha anajitibu na swala zima la ulevi na utumiaji wa madawa ya kulevya. Al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna athari kubwa sana katika uhai wa Muislamu. Si kumwamini kwa kusema tu mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na ufatilize imani yako kivitendo kile kinachokiamini. Ina athari kubwa sana katika maisha ya Muislamu na kwa jamii kwa ujumla. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kutamfanya mtu ajizuie na kufanya maasi. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya akaamua kuyaacha na kujitibu kwa kuingiza imani Allah katika kifua chake na kuamini kwamba hakuna anayetoa riziki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hakuna anayetibu isipokuwa Mwenyezi Mungu, hakuna anayesaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu, hamna anayedhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu, mtu huyu hatopata tabu tena katika maisha yake. Ataishi maisha mazuri, Ataishi maisha yenye amani na atakuwa amejiepusha na shari ya pombe, amejiepusha na shari ya vilevi. Lianna man amana billah, sababu mtu ambaye amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa khairun lahu, basi mtu huyo ni kheri kwake, fi dini wa dunya wal akhirah, ni kheri kwake katika dini yake, dunia yake na akhira yake. Kwa dini yake itakuwa salama, dunia yake itakuwa salama na akhira yake itakuwa salama, maadam tu amemwamini na kumkubali kisawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna inayoleta imani kwa mja illa salahu amrihi, isipokuwa ni mtu kuwa na matendo mazuri. Jambo la kwanza, ili mtu imani yake iwe safi, lazima kwanza matendo yake yawe mazuri. Kwa kwanza ajiangalie matendo yake. Alikuwa mlevi, ameona madhara ya ulevi alivyokuwa, athari zake ameziona, anaacha. Akishaacha, hatua ya kwanza anatengeneza tabia yake, anajibadilisha katika jamii. Yale maeneo ambayo yalikuwa anaonekana, maeneo ambayo ni machafu, anayahama kabisa. Maeneo yake yanakuwa ni maeneo ya kheri. Marafiki anabadilisha, anaachana na wale qurana usu, marafiki waovu anaachana nao, anatafuta marafiki wazuri, marafiki ambao wanaweza kumwelekeza katika njia iliyokuwa sawa. Hali iliyokuwa nayo zamani anaibadilisha, na ikifikia kaonekana kwamba hata mji anaokaa kwake ni tatizo, basi anaweza kahama. Wale ambao wanataka kufanya toba iliyokuwa nzuri kabisa kutokana na mambo aliyofanya, basi ni bora ahame kama ana uwezo huo, sababu mji aliokaa umeshakuwa ni mji mwovu kwake, na kwamba akiendelea kukaa pale wale jamaa zake bado wapo, watamshawishi atarejea. Bwana huyu ni bora ahame aende sehemu nyingine ambayo hafahamiki, ambayo hana marafiki ambao wanaweza wakamtoa katika usawa. Kwa hiyo atulizane na ajibadilishe kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni salahu amrihi wastiqamatihi, na kunyooka kwake, kukaa katika njia iliyonyooka, sawaun fi khasatihi au fi amati nnas, sawa sawa ye mwenyewe au kwa watu wote, au kwa watu wa kawaida na watu wote, kwa watu wake karibu na wengineo. Yani abadilike na matendo yake yawe mazuri, afanye ile ghars la akida, akida ijikite katika nafsi yake. Kwa hiyo ni hatua ambayo mtu ataifanya ya kuweza kupata imani iliyokuwa thabiti katika nafsi yake. Ama alwajib, ama jambo la wajib ambalo linaweza likamkinga mwanadamu anil maasi, kunako na maasi pamoja na imani, yani jambo ambalo alifanya mtu tamkinga pamoja na maasi na imani, ni gharsul khashya min Allah, ni kuingiza hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwezekana mtu anafanya maasi, analewa, anatumia madawa ya kulevya kwa ujumla wake, anafanya maasi, lakini wakati huo ana imani, ni Muislamu huyu. Leo hii utakuta mtu mlevi lakini Muislamu, na kuna baadhi ya mambo ukiyasema mbele yake mnaweza mkagombana ukigusa Uislamu wake. Sasa huyu, jambo la kwanza ambalo anatakiwa kufanya ni kuingiza hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiingiza hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mubasharatan anaachana na swala zima la ulevi, kwa sababu haikutani, la yajtamiu alkhamr wal iman ma'an, pombe au vilevi havikutani pamoja na imani vya kase moja, mafahari yule awakai zizi moja, nasema Waswahili, lazima mmoja atamwacha mwenzake. Kwa aweke kwanza khashia, aweke khashia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hofu iwe thabiti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza kuwa ni sababu ya mtu kujiepusha au kujiweka mbali na shari au na madhara yanayopatikana katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Vile vile aamini kwamba iko siku atarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo Hakitofichika kwake chochote alichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata kama kafanya dogo kiasi gani, siku ya kiyama ataikuta. Hata kama kafanya zuri au baya kiasi gani, siku ya kiyama atalikuta, ataonyeshwa. Mpaka nafikia mtu anashangaa, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini leo? Hakijaacha kubwa na dogo isipokuwa imekusanya yote. Kina nini kitabu? Aamini hivyo. Kwa yale yote aliyofanya katika hali ya ulevi itamfanya ajutie na arejee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anaamini yote yale atakuja kukutana nayo siku ya mwisho. Itamuondolea tamaa tena ya ulevi. Ile ladha ambayo alikuwa anaiona na kuitaka itamuishia, kwa sababu anaamini iko siku atakutana na Mwenyezi Mungu na iko siku ataadhibiwa na kuonyeshwa yote maovu aliyofanya kuwafanyia watu, na atakuwa na madeni na watu kama ni muflisi kwa kufanya kudhurumu watu, kunyang'anya watu. Siku hiyo watu watakuja kudai haki zao pale mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, ana uwezo wa kulipa wote? Akiyafikiria yote hayo itamlainisha na kumrejesha katika usawa. Takana amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, aamini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiamini mafundisho ya Mtume sallam, ndani yake kuna makemeo ya kuhusiana na masuala mazima ya vilevi, yataweza kumzuia na kumrudisha katika usawa. Kwa hivyo kuja katika hadithi sahih, Mtume sallam anasema la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, hanywi pombe mtu wakati anakunywa na akawa bado ni mu'min. Hanywi pombe mtu wakati anakunywa akawa bado ni mu'min. Hiyo ina maana ya kwamba mu'min wa kweli ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake hawezi kunywa pombe. Kwa iman ni sababu na wikaya ya kumzuia mtu na kilevi. Wote wale ambao wameshaona athari ambayo tumeziongea, nataka kurejea jambo la kwanza, wajikite katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu iman ndiyo pambo la aqida na ndiyo hifdhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhifadhi kwayo mja. Kwa ni lazima mtu aijaze iman, kisha itakuwa rahisi kwake kuachana na yale aliyokuwa akiyafanya. Inshallah tupate pumziko kidogo, tukirejea tena kipindi chetu kama tulivyokuwa tunaendelea inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Islam, kabla ya pumziko tulikuwa tunaangalia jinsi gani mtu unaweza ukaachana na unywaji au utumiaji wa madawa ya kulevya kwa kutumia njia nyepesi sana ambayo inamhusu mwenyewe, atahsinu dhati, mtu mwenyewe katika nafsi yake kujitengeneza, ambayo tumesema ni al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa iman ikijikita katika nafsi ya mja, akamwamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na aliyoyaahidi yote yapo, akaamini siku ya kiyama ipo na iliyoahidiwa yote yamo, mtu huyu hatoendelea tena na kilevi, kwa sababu yale anayoyafanya au aliyoyafanya anajua atakutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumzuia mtu na kunako ugonjwa huu wa utumiaji wa madawa ya kulevya, sababu ishakuwa ni ugonjwa tayari kushamuathiri mtu. Vilevi kama jinsi tulivyoona kwamba viliweza kuwaathiri watu tangia zama za jahilia. Kuna baadhi ya watu walipekea hatua wakaamua kuacha wenyewe baada ya kuwa wameathirika na utumiaji wa vilevi. Kwa vilevi kama vilevi viliwafanya watu katika zama hizo kuwatoa katika ubinadamu kabla hawajafahamu sheria inasemaje, na baadhi yao wakajiapiza kwamba sinywi tena pombe. Wale uqala nas, watu ambao walikuwa na uwezo wa kutambua zama hizo kwamba hapana, hii nikitumia inanifanya niwe hivi. Kuna wengine mpaka nafikia hatua mtu anaongea maneno sofaa mbele ya binti yake kwa kumtaka. Katika hali ya kawaida hawezi akafanya hivyo, lakini katika hali ya ulevi anafanya hivyo. Anakuja kushtuka na kuona kwamba hii ni kitu hatari sana sana. Na kuna baadhi wakajutia kwamba bana, hapana tena, baada ya kutokea haya tena mimi na kilevi kuanzia leo ndio mwisho, sintotumia wala sintowaandalia watu watumie. Hawa ni ambao walikuwa wameshaathirika na utumiaji wa kilevi. Kwa hiyo cha msingi kabisa cha mtu kuzingatia katika swala zima la kuachana na kilevi, sababu tayari imani imeshaingia. Huko zamani kulikuwa hakuna imani aina yoyote, ni mtu kuambatana na atanfiru dhati, kwanza kujikita na imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na arkanul imani zote sita awe nazo katika kifua chake. Baada ya hapo sasa atakuwa ameshajizuia na swala zima la kilevi, anajikita katika swala zima la ibada. Lakini asijiweke mbali sana na kusikiliza ad-da'wa mbalimbali, mauidha. Sasa hivi mashallah dunia imetanuka. Ukiwa na simu unapata mauidha, unaweza ku download mauidha, unaweza kuomba mtu akurushia, kusikiliza Qur'ani, kusikiliza darsa za aina mbalimbali misikitini, tafuta ustadhi. Hiyo inaweza kusaidia kutengeneza imani yako ikakaa sawa. Imani ikikaa sawa, basi na mambo mengine vile vile yatakuwa yamekaa sawa. Tukiangalia kunako kujivua katika pombe, au wale ambao walioweza kujivua katika vilevi katika zama za jahilia. Ikiwa wao waliweza kujivua katika ulevi zama za jahilia, itakuwaje leo Muislamu ambaye amezaliwa katika Uislamu ashindwe kujivua katika vilevi? Katika jahilia watu walikuwa hawana mwongozo wa dini, lakini waliamua kuacha kabisa baada ya kuona athari zake. Itakuwaje leo Muislamu ashindwe kuacha? Tumeona mfano Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kabla ya Uislamu yeye mwenyewe kama mwenyewe aliamua kuachana na pombe. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu baada ya kuangalia akaona haina faida yoyote, bali inamzidishia madhara na inaondoa haiba ya mtu. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaamua kuacha pombe kabla Uislamu haujaja. Lakini kuna wengine mfano Uthman bin Affan radhiallahu anhu, vile vile ni katika watu ambao waliacha pombe kabla ya Uislamu au kabla hajaja amri ya watu kuacha pombe. Abdul Muttalib vile vile na vile vile aliamua kuacha pombe baada ya kuona ile pombe inaondoa utu wake. Nafahamu kwamba Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mkubwa, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mkubwa katika mji wa Makka, alikuwa na heshima zake, na watu wakubwa zama hizo ilikuwa ili mtu uheshimiwe lazima utumie kilevi. Lakini yeye akaona kwamba kutumia kilevi inaondoa hadhi, inaondoa heshima yako na utu wako, akaachana nayo. Hapo ni kabla ya Uislamu haujaja. Wako wengi sana, kuna Jadaan Atimi ambaye alikuwa vile vile ni sayyid, alikuwa ni bwana. So bwana maana alikuwa ni mtu mwenye heshima zake sana zama hizo katika Makuraish, na vile vile aliamua kuacha kabla ya pombe kuharamishwa. Semekana kwamba huyu bwana Jadaan sababu yake ya kuacha kilevi kwamba siku moja alikunywa pamoja na Umayya bin Khalaf, Umayya bin Abi As-Salat. Alikuwa yeye pamoja na Umayya bin Abi Salat Athaqafi, walikunywa vizuri kabisa mambo yao. Baada ya kunywa, macho ya Umayya bin Abi Salat yakabadilika rangi, yakawa rangi ya kijani. Akaogopa sana macho kubadilika rangi kwa rangi ya kijani, akaona kwamba hii ishakuwa ni hatari, ikawa ni sababu ya wao kuacha kutumia kilevi. Habari zao ni ndefu sana. Kileo mtu anatumia na anajiona athari kabisa katika mwili wake, wengine vitumbo vinapanda juu, vibega vinapanda, lakini hashtuki, afya inaondoka mwilini, hachi.
Na kwa bahati nzuri kabisa mwongozo tayari umeshakuja. Hawa waliogopa tu kwa madhara kabla mwongozo haujaja. Wewe leo hii mwongozo tayari unao, Mwenyezi Mungu ameshaeleza kwamba kitu hiki hakifai, lakini hutaki kuacha. Maana wewe ni bora zaidi kuacha kuliko wale, sababu wewe una mwongozo tayari, umeshaelezewa kila kitu kiko wazi. Alhalalu bayinun walharamu bayinun. Halali inafahamika leo hii na haramu inafahamika. Hakuna tena mutashabihi hapo, sababu aya imekuja kuelezea wazi kabisa uharamu wa kutumia kilevi. Kwa hiyo watu wa zama hizi kuacha kilevi ni aula zaidi kuliko wale waliokuwa zama zile. Na katika watu ambao walioharamisha au walijizuia kutumia kilevi katika zama za jahilia ni Qais bin Asim al-Manqari. Na sababu yake vile vile kwamba alilewa sana. Baada ya kulewa akamtolea maneno yasiyofaa binti yake au dada yake, maneno ya kimapenzi. Zama alipomwijia akili yake akaambiwa, alipoambiwa akaona kwamba oho, ushafanya kosa. Kwa hiyo vile vile akaimba mashairi kwamba hatorejea tena katika swala zima la utumiaji wa vilevi. Sasa leo tunashuhudia mengi sana. Kuna watu wanalewa mpaka wanatembea na watoto wao, ndugu zao, sababu hajielewi, wanabaka ovyo, au wengine wenyewe wanafanyia mambo yasiyofaa. Kuna baadhi ya maeneo ila ilahi na ilaihi rajiun, kuna vijana wanazuia, wanavizia mtu kalewa, yuko chakali, basi wanamfanyia mambo yasiyofaa. Na yeye akishazinduka siku ya pili yake, badala ya kusema sasa ndio basi, anaenda kunywa tena, anamsubiri tena. Ishakuwa ni mtihani katika jamii. Kwa hiyo bwana huyu Qais baada ya kugundua au kuambiwa mambo aliyofanya kwamba jana ulilewa bwana ukafanya hivi hivi hivi, hapo hapo akasema na haifai, sababu ameona tayari kuna madhara katika utumiaji. Hajipimie na wewe, je, unapolewa mambo gani yanakutokea? Je, mambo yanakutokea haya yanafaa hayafai? Kama hayafai basi achana nayo na urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo ameamrisha pombe, ameanza na nidaa. Nidaa hii anawaita watu maalum, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea na wale walioamini, enyi mlioamini. Hajasema enyi Waislamu, sababu kama ni Waislamu wengi, lakini kuna katika Waislamu wako wengine imani haijajikita, kwa akaamua kuongea na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ndio akaanza kuwaambia sasa, innamal khamru wal maisiru wal ansab. Kwa yule ambaye anajiona kwamba yeye ni mu'min, basi wito huu unamuhusu. Yule akajiona akajitoa katika umin, basi wito huu haumuhusu. Lakini kila Muislamu anaanza kudai kwamba mimi ni mu'min, mimi ni mu'min. Lakini je, kweli wewe ni mu'min? Unaamini? Na kama unaamini, basi wito huu unakuhusu. Na kama ni mu'min kweli, angalia katika aya hii mbele anasemaje Mwenyezi Mungu? Anasema fajtanibuhu, jiepusheni na kilevi. Kwa maana hiyo kila muumini ambaye anaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafaa ajiepushe na kilevi kwa katazo hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongea na watu maalumu wanaomwamini. Mpaka kufikia hapo, inatakana mtu ajiandae katika nafsi yake na tanfiru dhati, kwa maana nafsi yake ajitolee kabisa katika imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuangalia hawadith, matukio, kuangalia visa mbalimbali ambazo vimetokea, lakini vile vile kama tulivyosema mwanzo, watoto wetu katika kuwalea kitarbiyatul islamia, tuwe na matukio. Kuna matukio ambayo yanafahamika wazi. Matukio yanaweza kuwa ni darasa kwa watoto na kwa watu wazima vile vile. Tuangalie wale ambao wamepata matatizo katika vilevi. Utakuwa na history wewe, kila mtu ana historia yake katika jamii aliyoishi, ameona kwamba kuna watu ambao wamelewa wakaja kufanya mambo yasiyofaa katika jamii, kuna wengine wakaja kupata maradhi makubwa katika jamii. Hiyo inakuwa ni darsa kwa watoto wako unapokuwa unaelezea, au jamii unapokuwa unaelezea, unakuwa na mfano hai. Kwa sababu tunamuona fulani bwana aitumia kilevi, mwisho wake ukawa huu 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 huu. Tunamuona fulani alikuwa hivi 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 hivi. Tunamuona fulani alikuwa hivi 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 hivi. Mifano hai. Kuna Kuna wengine walikuwa na nyadhifa nzuri serikalini au katika makampuni na mataasisi, lakini baada ya kujikita katika kilevi tena amekuwa hana thamani kazini, ofisini hatakiwi, anafukuzwa, anarudi mtaani kwa sababu ameshaathirika na kilevi, anaishia kuwa fakiri wa kutupwa. Hiyo ni mifano. Kwa hiyo itawahofisha watu na kuwarejesha katika usawa na kuwafanya waachane kabisa na utumiaji wa madawa ya kulevya. Kama ni watoto tangia wadogo watakuwa wanaogopa kwamba da, pombe haifai, pombe haifai. Unawatisha hata kuonja sijaribu, sababu wenyewe wanakwambia wale wanatumia madawa ya kulevya wanakuambia supu ya kuku haionjwi, kwamba ukijaribu siku moja tu umeumia. Na wengi wanaumia kwa kujaribu, kwamba nijaribu. Na ukifanya ndio mara ya kwanza kuifanya inafanya kazi kweli, kwa sababu mwili wako bado hujazoea. Ile mara ya kwanza inafanya kazi kweli. Na mtu anatumia mara ya kwanza na mtu ambaye kazoea hawako sawa. Mtu ambaye kazoea mpaka ajiwekee ajitumie nyingi sana ndo anafanya kazi. Lakini ndio mara ya kwanza unaingiza mwilini, itakushughulikia kweli. Sasa ile hali utakayohisi ile, kumbe wenzangu wanafaidi, kesho narudia tena. Wanafaidi, kesho narudia tena. Mwishoni kwa kujaribu umekuja umekuwa fundi. Kwa hiyo usitoe fursa hata ya kujaribu. Wewe unaona tu, sikia sikia tu. Tena ikiwezekana hata kuiona achana nayo. Kama ni madawa kulevya haya kokesi nini, hata kuyaona kataa. Sababu ukayaona shetani akakuingia, hebu nijaribu, ukajikuta umeharibu maisha yako. Inshallah tuishi hapo kwa siku ya leo, tutakutana kipindi kinachokuja hapo mbeleni. Wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ibada, sababu kila kitu kina kinyume chake au kina replace yake. Ikiwa mtu akazoea kitu fulani, mpe mbadala wake. Sasa mbadala ambao sisi tunampa yule mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya anataka kuacha, mbadala wake ni ibada, kupenda ibada.